Kwanza Qasim alikuwa kipindi hicho ana umri wa miaka unaosemekana baina ya 12 mpaka 14, lakini muarikhuna wengi wanasema ilikuwa ni umri wa miaka 14, kidogo afikie baligh, yani hajafikia timamu ya baligh. Wengine wanasema amefikia baligh, lakini umri wa kijana wa miaka 14 wenyewe mnafahamu namna anavyokuwa. Kwa watu sisi jamii zetu za Kiafrika ni kijana ambaye ndo anamaliza shule ya msingi. Kwa Qasim anamuuliza Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, anamwambia wa ana fi man yuqtal, anamuuliza baba yake mdogo. Baba yake mdogo huyu al-Imam Hasan alayhi, al-Imam al-Hussein alayhi salam aliachiwa Qasim kama amana. Ndugu yangu, niangalizie kijana wangu huyu, mimi nakufa, macho yako yawe kwa kijana wangu, mlee kama unavyowalea watoto wako. Leo hii Qasim anamwambia baba yake mdogo, na mimi ni miongoni mwa wale ambao watauawa. Fa ashfaqa alayhi al-Imam al-Husayn alayhi salam faqala ya bunayya kayfa al-maut indak. Imam Hussein akamhurumia, lakini akampa mtego, akamwambia kijana wangu, wewe mauti unachukuliaje? Qasim akamjibu baba yake akamwambia, ya am fika ahla min al-asal, akamwambia baba yangu, kuuawa pamoja na wewe mauti kwangu mimi ni matamu kuliko asali. Hivi matarajio ya jawabu la Qasim hivi yalitakiwa ya kuwa vipi kwa umri wa miaka 14? Ni kumwambia baba, ingekuwa sisi na nafsi zetu dhaifu, baba tuondoke, au baba sikubali tu yaishe, tutauliwa huku babu, tunateseka na kiu na njaa. Lakini Qasim majawabu ambayo anampa baba yake mdogo, anamwambia kuuawa pamoja na wewe ni tamu, ni kutamu zaidi kuliko asali. Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam baada ya kusikia majawabu yale anamwambia, wallah fidaka ammuka innaka la ahad man yuqtal min ar-rijali ma'i ba'da an tablu bi bala'in adhim. Kisha akamwambia wa yuqtal ibni Abdullah. Aba Abdullah baada ya kusikia yale majibu anamwambia Qasim, wallah, baba yako mdogo awe ni fidia kwako, awe ni kinga kwako. Hakika wewe pia ni miongoni mwa wale ambao, miongoni mwa wanaume ambao watauawa pamoja nami baada ya kuwa na mapambano makubwa. Na pia mwanangu mchanga ambaye unamfahamu, mdogo wako Abdallah, naye atauawa. Wa kwanza kusikia habari ya kuuawa Abdallah Ar-Radhia alikuwa ni Qasim. Wengine wote walikuwa hakuna anayefahamu. Katika vita mtoto mdogo hawezi kuuliwa, au mgonjwa hawezi kuuliwa, au mwanamke hairuhusiwi kuuliwa katika sheria za vita zamani. Kwa hakuna alikuwa anajua kwamba na Abdallah atauliwa, isipokuwa Aba Abdullah al-Hussein. Wa kwanza kumpa habari hii ilikuwa ni